Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapa chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza pia neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel hii pendwa ya kimichezo ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imekuwa ikichezwa katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tayari tumekuwa tukishuhudia moja ya mechi ambayo tunakuwa tunakitazama zaidi ni kwa upande wa kikosi cha Yanga kinapokuwa kiko dimbani kuhakikisha kinatafuta pointi tatu muhimu kwenye ligi hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Kikosi cha Yanga tayari kimeweza kucheza mechi tatu mfululizo mpaka sasa, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya US Monastir, huku mchezo wa pili wakicheza na TP Mazembe, mchezo wa tatu wakicheza dhidi ya FC Bamako na mchezo wa mwisho waliweza kukubali kugawana pointi moja moja na wapinzani wao. Sasa kikosi cha Yanga kimeweka wazi kwamba kimemtafuta mtaalamu wa mambo ya uchambuzi wa rekodi za timu pinzani ambapo ataendelea kuwapa ufundi na benchi zima la ufundi wa Yanga namna gani ya kuweza kuhakikisha wanashinda mbinu za mpinzani kutokana tu na rekodi ambazo anakuwepo nazo, kwa maana wanaweza kumpa clip za video, lakini pia kumpa clip za mazoezi na yeye kuchambua na kujua namna gani wanaweza kutengeneza mifumo, lakini pia namna gani wanaweza kutengeneza mashambulizi dhidi ya mpinzani wao kusudi waweze kupata matokeo. Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia rais wao El Said amezungumza na kusema kwamba tayari wameleta mtaalamu kutokea nchini Tunisia ambaye wanaamini ataenda kufanya uchambuzi mzuri, lakini pia ataenda kuwapatia darasa huo uongozi na benchi la ufundi la Yanga ni namna gani Yanga wataendelea kupata matokeo dhidi ya US Monastir ambaye mpaka sasa amekuwa ni kichomi katika upande wa kundi lao la ambapo ameweza kumchakaza TP Mazembe ugenini na aliweza kumchakaza pia Yanga katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia mpaka sasa ni timu ambayo haijapoteza mchezo, imeweza kutoa draw mbili, lakini pia imeweza kushinda mechi mbili mpaka sasa. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kimeweka wazi kwamba kinahitaji mtaalamu ambaye wamesha kumleta na muda wowote atatambulishwa. Inasema kwamba taarifa za ndani zinaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umemshusha kimya kimya mtaalamu maalum wa kuzisoma na kuzichambua timu pinzani Karim Ben Yassin, raia wa Tunisia ambaye yupo nchini tangu juzi na leo hataungana na benchi la ufundi la Yanga kutambulishwa rasmi kusudi kuendelea kuwapa mafunzo na mbinu namna gani ya kuhakikisha kikosi cha Yanga kinapata matokeo katika mchezo wao wa nne watakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga kiko katika nafasi ya pili kikiongozwa kikosi hicho kundi hilo likiongozwa na US Monastir ambaye mpaka sasa yuko na point 7, huku kikosi cha Yanga kikiwa na pointi 4 nafasi ya pili na faida ya goli moja, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe ambaye ana alama ya goli tatu pamoja na negative 2, na nafasi ya mwisho ikishikiliwa na FC Bamako ambaye ana pointi 2 lakini pia ana negative 4 za magoli ambayo anadaiwa katika upande wa kundi lao. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea vyema, lakini pia Profesa Nassim Nabi amezungumza na kusema kwamba anafurahishwa na namna gani wachezaji wamekuwa wakiendelea kufanya mazoezi kwa wito kusudi kuhakikisha wanapata wasaa wa kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa maana wanasema wao wanaamini ni timu kubwa, hivyo wana haki kabisa ya kushiriki katika michuano mikubwa ambayo ni hii ya kombe la shirikisho, na wanaamini kupitia michuano hii wana uwezo wa kufungua dunia au kufungua nafasi za wao kuonekana katika vilabu mbalimbali na kuweza kupata madili ambayo yatakuwa na faida zaidi ambayo wanayapata Yanga. Amezungumza kusema kwamba wachezaji wote morali, tension pamoja na hali ipo juu zaidi kuelekea michezo ambayo imebakia katika ligi hii, na ukitazama tumekuwa na michezo mingi katika mchezo huu kwenye mechi ya mwezi Februari, lakini tunaamini tumeweza kupata nafasi ya kushinda michezo mingi na tumeweza kupata nafasi ya kujifunza vingi namna gani ya kukabiliana na mechi zinapokuwa ziko katika mfululizo. Lakini pia niwashukuru benchi la fitness, wameendelea kuonyesha namna gani wanafanya kazi kila siku, kwa maana wachezaji wetu wameendelea kuwa fit, kwa maana wamekuwa na michezo mingi, lakini wameendelea kuwa na hali nzuri pamoja na uimara kuelekea michezo hii ambayo imekuwa iko mbele yetu ikitukabili. Lakini sisi kama kikosi cha Yanga tumehakikisha tunapata matokeo kusudi kuendelea kutengeneza nafasi nzuri za klabu yetu kuendelea kufanya vizuri kwenye upande wa michuano mbalimbali. Kumbuka mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kufanya vizuri kwa upande wa NBC Premier League kikiwa kinaongoza ligi kwa pointi 62 huku anayemfuata akiwa na pointi 54. Kwa hiyo unaona namna gani bado gap ni kubwa sana katika upande wa NBC Premier League. Lakini pia ukitazama hata kwa upande wa kombe la shirikisho bado kikosi cha Yanga kimeendelea kuonyesha namna gani kinafanya vyema kabisa, kwa maana kimekuwa katika nafasi nzuri mpaka sasa na kimeweza kuonyesha namna gani kina uwezo wa kufanya vizuri, si kwamba tu ligi ya ndani bali hata ligi ya nje, kwa maana mpaka sasa kimeweza kuwa katika nafasi ya pili, kwa maana mchezo wa kwanza aliweza kukubali kichapo cha goli 2, lakini mbele ya TP Mazembe aliweza kumchakaza goli 3-1, na mchezo wa tatu dhidi ya FC Bamako aliweza kutoa suluhu ya goli 1-1. Kwa hiyo unaona namna gani bado wameendeleza hali yao kwamba wanakosea mara moja, lakini pia wanaweza kurekebisha makosa na kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo. Kwa hiyo Profesa Nabi amezungumza na kusema kwamba anafurahishwa zaidi na namna gani wachezaji wanajitoa sana, lakini pia anaendelea kuwashukuru kwa maana bila wao hii heshima yake isingepatikana. Kwa hiyo anashukuru namna gani wachezaji wameendelea kutafsiri falsafa au ufundi na mbinu anazokuwa akiwapa mazoezini, namna gani ya kuzitumia katika uwanja pale wanapokuwa wanahitaji kutafuta pointi tatu muhimu kusudi waendelee kuwa katika nafasi nzuri. Ukishuhudia mpaka sasa tangia Profesa Nasri Nabi amejiunga na kikosi cha Yanga, ni kikosi ambacho kimepata mabadiliko makubwa, lakini pia kimepata nafasi ya kuonesha namna gani kina uwezo na uimara na uwezo wa kubadilika kulingana na mpinzani. Amezungumza na kusema kwamba yeye anachofurahishwa na kikosi cha Yanga wanabadilika kulingana na mpinzani, hivyo mchezaji ambaye hatakubali kubadilika kutokana na mpinzani aliyekutana naye basi hatakosa nafasi katika kikosi chake siku zote. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo. Until next time, bye bye. Ulikuwa nami Ngoswe Brand. Sina la ziada tena, bye bye.